Sekta ya usanii nchini inaomboleza kifo cha mwigizaji mashuhuri Gibson Gathu Mbugua. Gibson aliigiza katika nafasi ya kiongozi wa mashtaka katika kipindi cha Vioja Mahakamani ama mchezo wa kuigiza wa mahakamani ambao umekuwa ukionyeshwa kwenye runinga ya shirika la utangazaji nchini KBC kwa miongo minne.
Gibson Gathu Mbugua aliaga dunia mjini Eldoret baada ya kukumbwa na matatizo kufuatia upasuaji wa kupachika figo mwezi Septemba mwaka huu. Gibson aliyefahamika kama kiongozi wa mashtaka katika mchezo mashuhuri wa kuigiza wa Vioja Mahakamani kwenye runinga ya shirika la utangazaji nchini KBC alikuwa akiugua kwa kipindi kirefu mwaka huu.
Tano.
Sasa mheshimiwa, unauliza mambo ya metrend. Haujaona hiyo kitu vile imetrend?
Nini?
Hey, kwa soko kulikuwa na mugaragasano.
Kufuatia kifo chake, huzuni imetanda miongoni mwa wasanii wa humu nchini, huku wasimamizi na wafanyakazi wa shirika la KBC wakiomboleza kifo chake.
Gibson has served KBC for 40 years, thereabout, and he has been one of the main characters in our one of our flagship programs, Vioja Mahakamani, as a prosecutor. And with that, I can attest that I started watching or being entertained by Vioja way back when I was in school. And I came to work with them at KBC even today. And it's a team of legends, the team of Vioja Mahakamani.
He was very instrumental in the comeback of Vioja Mahakamani, which had taken a 10-year break. Gibson really put his foot forward in the advancement of television drama in this country through the comedy that he passionately contributed to in terms of scripting, in terms of coordinating, in terms of sourcing for new talent into the show.
I have known Gib since 1990. I was his producer from then, and I can say he had a very good taste for nice talent, good script, and he was very humorous. It's very sad that we have lost him.
He's a person of respect. Someone at any point I stop recording to induce more content in the comedy. He's someone who can listen, someone who can take directions from the director. So he's a person who will miss in life.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo kwenye taarifa kwa vyumba vya habari alimwomboleza marehemu Gibson kuwa msanii mwenye ujuzi wa hali ya juu. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula aliyemwomboleza msanii huyo kuwa mcheshi mashuhuri wa nyakati zilizopo. Gibson aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 56. Gibson amemwacha mjane na watoto watatu. Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Irene Mchuma Odim, Darubini.